Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdi TV Online. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kazi ya jumuiya Muzdalifah, ambapo kwa siku ya leo jumuiya Muzdalifah ikishirikiana na taasisi ya Sadaka Taşı kutoka nchini Uturuki wametembelea katika skuli ya Faruk Aktas iliyopo Kisauni. Lengo la ziara hiyo ni kutoa sadaka ya vitu mbalimbali kwa watoto yatima kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Jumla ya watoto 100 wamepatiwa sadaka hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala. Kwa jina naitwa Faruk Ahmad. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa sadaka kwa watoto mayatima ambao watoto mayatima hao leo wamepata sadaka kupitia taasisi inaitwa Sadaka Taşı. Sadaka Taşı ni taasisi ya Uturuki ambayo inadhamini baadhi ya misaada mingi hapa Zanzibar, na leo walikuja hapa kwa ajili ya kutoa vyakula vya Ramadhani. Tumeshagawa vyakula jana Tumbatu, na leo nguo za watoto, na kesho tunakwenda Kilombo. Pia kuna ugawaji wa vyakula pamoja na ufunguzi wa msikiti au kuweka jiwe la msingi katika msikiti ambao wataujenga wao. Na leo idadi ya mayatima ambao tumewapa ni watoto takriban 100, lakini ambao wamepewa hawamo katika orodha ya mayatima wetu ambao kwamba tunawafadhili. Hawa bado hawajaanza ufadhili, lakini tukaona bora tumepata hii sadaka kama hii, basi bora tuwaite wao ili wapate kupata hii sadaka hii. Changamoto zipo kwa sababu utakuta wale tuliowaita ni wachache. Tuna takriban 500 ambao wana ufadhili, lakini tumeita 100 tu. Sasa na wenzao wakisikia na watategemea, lakini hatuna uwezo. Jamii ni kwamba tunaiomba kwamba ikiwa kwamba kuna mtu ambaye anataka kutoa msaada wa aina yote kwa watoto, basi sisi watoto tunao, mayatima tunao, ili waje watushirikiane pamoja tuweze kusaidia hawa watoto mayatima.
Akizungumza na Muzdi TV, mmoja wa walezi wa watoto hao hakusita kutoa shukrani zake kwa jumuiya hizo kwa kuonesha kuwa wanawajali watoto yatima.
Delivery and home visit some.
Naitwa Mariam Suleiman Ali. Tunawashukuru sana wageni wetu kwa hii sadaka walioitoa. Watoto wamefurahi na hawa, yani wanajisikia tofauti na siku nyingine, wamefurahi sana.
Then I said at the end of
Tunaambia kwamba waongeze idadi kwa sababu wengine wengine wanalalamika huko, lakini wasife moyo, tunapendelea msaada wao, tunawashukuru sana, waendelee kutupa sadaka zao.
inshallah.
Naye mwakilishaji wa taasisi ya Sadaka Taşı amesema kuwa lengo la ujio wao ni kuwatembelea watoto yatima na kuwapa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo chakula na nguo.
Aim is to come here, we meet our Muslim brothers and sisters, and we are bring them for orphans some clothes and for families foods for Ramazan Kareem. And our company Sadaka Taşı is 27 in 27 countries. We are running these projects. We are coming here for visit our Muslim families, and we are here for 4 days. Yesterday we visit Tumbatu Island and we make some operation for foods and we visit some homes. Today we are here for orphans or orphans brothers and sisters. We are giving them some clothes for Eid Mubarak. Inshallah, we will be always forever here. Thank you very much.
Mpenzi mtazamaji, kwa yoyote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya ya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia nambari 0773962446 au 0778686235. Nikiwa katika skuli ya Faruk Aktas iliyopo Kisauni, Munira Abubakar, Muzdi TV Online.
Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako.